E bwana, ujue leo nimeshangaa sana, nimeamka asubuhi nikapigiwa simu, mwangalie mdogo wako Dulla Makabila anavyofanya huko mitandaoni. Huyu kweli bado mshamba. Mwangalieni hapa. Kaja kwa mwanaye hapa anamtambulisha ili gari. Sasa hichi kibanda wazi tangu miaka 60 Chuck Norris kaitia movie hichi. Huyu Dulla alichelewa wapi huyu mdogo wangu huyu? Au ndo kuchanganyikiwa wasanii ndo kaanza kupagawa huyu. Hata kigari cha kupiga mikelele kweli, kupikitisha kweli kwenye maduka ya watu na kujisifia nimenunua gari. Jamani, huyu kumbe Mzalamu bado huyu alichelewa, mshamba, rangi tu imembeba nyeupe kidareki, mkono mmoja. Oya, labda nikwambie Dulla Makabila, najua katika pita pita zako lazima hilo gari unipitishie kaka yako ili nikupigie kelele. Usisubutu, nitalichoma moto hilo gari. Tena toa kabisa. Yaani hata mimi mwanangu siwezi kumnunulia gari kama hiyo, angalau nina umaskini. Cheki mjomba naye anapanda, anamkubali mwanaye huyu. Anamkubali vipi? Cheki, angalia kitambaa, utafikiri wale wachinja ngamia wale wa Dubai. Cheki mwana kapanda nini kelele Dulla. Da, Dulla mshamba ujue huyu, ujue bado mshamba huyu. Da, huyu anatuangusha sana Wazalamu huyu. Da. Sasa hichi kigari cha kuchomea chips hichi mishikaki cha delivery anapigia kelele. Si unaweka wavu hapa tayari unachoma nyama. Mwangalie, mwangalie. Ngoja, huyo mwanae, huyu mwamba mwanae, cheki huyo mwangalie. Mshamba kweli. Cheki kitambaa chake kama wachinja ngamia wa Dubai, cheki. Cheki. Anajichekesha, mwangalie. Huyu mshamba ujue huyu. Ndio maana watu wanamtapeli kila siku, wanampiga hela huyu. Da. Bwana, huyu anatuangusha sana Wazalamu, mdogo wangu Dulla Makabila. Cheki. Cheki. Da. Cheki na masuruali yake kabongomani. Acha ushamba wewe Dulla Makabila, kelele za bure, mwimba singeli, mshamba, mpiga chakacha wewe. Cheki, angalia. Kila mtu anamchekesha nile, yani ampe happy sio hapo, yani aonekane kama kanunua. Da. Huyu wewe bora hata ungenunua daladala tu watu wasanyie, mshamba wewe Dulla Makabila, una akili wewe. Zero brain wewe, mshamba Mzalamu unatuangusha. Mkono mmoja direct.
Sasa kama tunavyomfahamu Dotto bana, nafikiri huu ulikuwa ni utani tu kwa Dulla Makabila. So ukifuatilia vizuri kwa umakini hapo katikati kulikuwa kuna hali kama ya sintofahamu, kwa sababu tunaona moja kati ya watu ambao walikuwa wana support au walisimama kidete na ile ndoa ya Manara pamoja na Zailisa alikuwa ni Dotto Magari. Alikuwa anamsifia nini, anamuita twiga na nini. Lakini baadaye tulipokuja kuona ndoa imevunjika, tuliona Dotto Magari, I mean, Dotto Magari alimcharua sana Dulla Makabila kwamba hebu heshima, yule ni mtu mzima. Sasa sijajua mpaka sasa hivi kwamba ni hali tu ya utani au Dotto Magari ndo serious kwamba hawa watu ni azi hivi kweli kweli. Right, mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town. Usisahau kusubscribe. Thanks for watching, man.